Kutoka kwa Martin Munene tunaelekea katika kaunti ya Kisumu ambapo mwandishi wetu Laura Otieno anafuatilia mtihani huo wa KCPE. Laura, tupashe ni yapi ambayo yanajiri hadi kufikia sasa?
Hapa katika kaunti ya Kisumu, Babu, ni kwamba kuna mtahiniwa mmoja ambaye amejifungua sasa hivi katika hospitali ya kaunti ya Ahero, na basi ndiyo mapya yaliyojiri katika matukio ya mtihani wa KCPE katika kaunti hii ya Kisumu, ambapo tuliweza kushuhudia takriban wanafunzi 30,284 wakiweza kushiriki katika mitihani hiyo. Hapo mapema asubuhi pia tulikuwa naye katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang ambaye alisema kuwa idara za usalama zipo ange kabisa ili kuhakikisha kwamba mitihani inafanyika katika njia ya uwazi.
Sikusikii, unasemaje?
Hivyo sasa kwa sasa tupo katika mojawapo ya shule za umma ambazo pia zina mtihani wenyewe hatujaruhusiwa kuingia ndani, maanake tunaelezwa kuwa watahiniwa bado wanaendelea kufanya mtihani wa KCPE, ila hapa katika kaunti ya Kisumu mambo yapo shwari, na katika eneo zima la Nyanza haswa katika maeneo ya Kuria pia tumeweza kufahamishwa kwamba mtihani wa KCPE umeendelea vilivyo licha ya mafuriko kukumba maeneo mbalimbali, shule mbalimbali katika eneo la Kuria. Na pia katika kaunti hii ya Kisumu ambapo kulikuwa kumeripotiwa mtafaruku asubuhi, tumeweza kuelezwa kwamba mitihani yote mbili imeweza kuendelea jinsi ilivyokuwa imepangwa. Hivyo sasa tunasubiri tu kuona jinsi hali itakavyokuwa kesho, maanake idara za usalama zimesisitiza kuwa hazitolegeza kamba ili kuhakikisha kwamba mtihani wa mwaka huu utafanywa kwa njia ya uwazi. Kumbuka kwamba pia tuliona Waziri Matiang'i akiweza kutoa onyo kali kwa wale ambao wamepewa jukumu la kuweza kuchunga vifunguu za zile container ambazo mitihani imo, na pia tuliweza kuzunguka katika baadhi ya maeneo ambapo kuna hizo container na tuliweza kuona kwamba polisi wameshika doria vilivyo kuhakikisha kwamba karatasi zenyewe zipo salama salimini. Hivyo sasa tunazidi tu kuangazia ni yepi ambayo yanatukia hapa katika kaunti ya Kisumu, lakini kufikia sasa kila kitu kipo shwari kuhusiana na masuala ya mitihani ya KCPE mwaka huu. Babu.